Hi Yusuf, how are you? Welcome everybody. Yeah, welcome Cosmas. Welcome. Karibuni. Yeah, live, yeah. Touch basing, welcome, karibu. Ukiingia una tap tap na unatuambia uko wapi, unatuangalia ukiwa wapi. Yes. Ukiingia una tap tap na unatuambia uko wapi. Nimekuja maybe 1 hour live. Lakini nataka kutouch base na Mamorios na Waresh. Kwa sababu bado niko ninawafikiria. Cosmas, thanks my dear sister, it's been a long time. Oh, thank you. Yeah, I don't know. I've been coming live, labda ndio leo umeniona. Success, Simon, how are you? Anasema niko Qatar. Nice, nice to connect with Qatar people. Eh? Yeah, Cosmas is a long time watcher and rising star in your life. Eh? Wow. Hivyo ndivyo ninaambiwa hapa. Sijui kama ni AI ama ni nini. Eh. Batia Batia, how are you? Tuko live sasa. Batia Batia. Wewe uliniambia kwenu ni Tanzania? Hebu nikumbushe kama nakumbuka. Shidel Fulugu in Kenya. Shidel, how are you? Yeah, Isaac, how are you? Thank you. Thank you for joining in. Susan Disho, how are you? Sasa mimi nimekuja na nitakuwa najaribu kukuja live nikipata wakati kabisa. Wakati ndio unakosekaga kwangu. Naweza penda sana kukaaga hapa live muwe mkiniona, lakini unajua majukumu ni mingi. Majukumu ya maisha ni mingi. Na sasa najua kuna watu wanataka kuconnect, kuna watu wanataka kupata Mamorios, kuna watu wanataka kupata Waresh. Yes, Susan Disho. Uko maeneo gani Susan? Ukiingia una like video alafu unatuambia unatuangalia ukiwa wapi. Nimejua hapa tuko na Qatar people, tuko na Wakenya ndani ya nyumba. Na Kenya unatuambia uko maeneo gani? Unajua Kenya bado ni kubwa, si ndio? Unatuambia uko wapi? Ili najua nazungumza na nani. Unajua mambo ya social. Sasa nyinyi watu mnanionaga na mimi siwaoni sana. Sasa hiyo ndio mambo yenye iko. Lakini Susan, haya uko Saudi Arabia. Angalia sasa sikuwa najua. Mi unajua nafikiria tu uko maybe pale home Kenya. Sasa unaona Saudi Arabia, Batia mimi niko Afghanistan, Kabul. Wow. Batia Batia is in Afghanistan. Yaani watu wa Gulf ndio sasa wameingia kabisa hapa. Yes. Kwenu kwani ni saa ngapi? Yaani mko on. Mko on. Watu wa Gulf. Sasa tap tap guys na you share the video. Tuwe na live. Mi nataka mtu mmoja akuje, morio mmoja ama mresh akuje hapa a connect na mtu. Si unaona? Ndio nimeingia live. Najua watu wamenitumia messages mingi. Nikasema nakuja live, alafu najaribu kuangalia message zenu kiasi yenye naweza kusoma na soma. Kama uko hapa, unasema niko hapa, na wewe unapata connection. Nilikuwa na last live lini? Saturday. Na kuna connection tulipata hapa, unajua? Aki imagine niliwaambia kitu moja, kama uko serious, Kama uko kabisa kabisa serious, utapata kenye umekuwa ukitaka. Lakini mtu wa kucheza huyo hatapata, sikudaganyi. AI, the host is connecting with the viewers from around the world. Aki AI. Yeah? AI is something. Lete yule Batia ananiambia, leta yule mrembo wa Ruiru mwenye ako 39 years ndio namtaka. Wow, Batia Batia. Mrembo wa Ruiru. Mrembo wa Ruiru ako 30, 36. Ile video nilifanya jana, I think 36 years. Eh? Sasa na nilimwambia by the way, kama unamtaka, ebu enda uangalie hiyo video mahali iko, uweke comment yako I'm interested, because hiyo ndio sasa inatusaidia sana. Hata Mlesh anaiona, anajua ni nani. Sasa akiangalia, akifanya uchunguzi aone mtaconnect, inakuwa sasa inakuwa rahisi. Kwa hivyo ukiwatch video pale ya mtu na umeona umeconnect na ile story, unaacha message hapo, unasema I'm interested, kwa sababu ukikosa kufanya hivyo tutajuaje? Na nakwambia ukinitumia mimi message, I'm one versus so many. Message yako nitakaa ninaangaliaga message, lakini inanichukua muda. Kwa hivyo the easier way ni comments sana sana mimi hupitia haraka sana, lakini messages zikiwa ndani ni mingi kufungua kila mmoja na kusoma. Lakini ukiandika hapo I'm interested, sasa tutataka kujua huyu ako interested anakaaje. Unaona? Yeah, Batia Batia. Sasa uende ucomment under that video useme I'm interested. Sasa ili tuweze, kwa sababu nimekuona hii live na umejiongea, sasa nitataka sana kukusikia na kusikia story yako. Hebu niagushie story yako. Niagushie story yako hapo kwa messages na pia ucomment under the video yenyewe. Na pia ninataka kuwa explainia. Kuna watu wanajaribu kuingia groups zenye nilicreate. Hizo group huwezi ingia kama huja subscribe. Unaona? Subscription itakuitisha hela fulani hapo. Sasa we uchague yenye unaweza. Na ni vizuri tu, ni vizuri kusupport hata this platform. Hiyo subscription inakuaga kwa TikTok. Unanielewa? Na hiyo inasaidia kufilter watu wenye wako serious. Hakuna mtu serious kabisa mwenye anaweza, mtu mwenye anacheza cheza anaweza ingia ile group. Hakuna. Ni gumu. Kwa hivyo ukiingia ile group uko wewe serious na unataka kuconnect na Morios ama Waresh ambao ni serious. Unaona? Hiyo ni filtering ground ingine. Lakini unaweza stuka hapa ugoje, ukinitumia message nitajaribu, lakini inanichukua muda. Kwa nini? Kwa sababu hii siyo kazi tu yenye nafanya. Na hii kwanza hii ni kujitolea, maana hata silipwi na mtu. Si mnaona? Mi ni kusaidia tu. So inanichukua muda cause I have to do other stuff, I have to work, I have to do 1 2 3. Shironganga 021 is a long time watcher and rising star in your life. Thank you Shironganga. Hivyo ndivyo AI inasema. AI siku hizi ai ina mambo. Mso. Mso ni wewe ulileta mambo ya group. Asanti kwa kuwa hapa. Iko wapi group? Mso, wewe ni wewe ulikuwa one of the followers mwenye alisuggest tukue na group hata kama wale watu serious watalipa kitu. Ukasuggest WhatsApp, lakini nikaona hapa TikTok tunaweza create group na ilete watu wenye wako serious pamoja. Wewe ulikuwa mmoja wao. Sasa unauliza iko wapi group? Hiyo group mtu akisubscribe, uangalie mahali subscription iko kwa hii platform. Ukisubscribe utaweza kuona groups, utaweza kuona groups zenye nimecreate tatu. Kuna moja ya wa Mamorios na Waresh wa USA. Kama uko hapa ujoin hiyo group, maana watu wengi wenye wako hapa sana sana wanataka wa connect hasa na watu wenye wako hapa. Hiyo ni group moja. Kuna ingine nimecreate hapo, group ya Morios na Waresh wa Kenya, maana pia wa Kenya ni wengi sana hapa ambao wamefuata na wanataka kuconnect. Sasa ukiingia ile group Utaconnect sana sana na watu serious. Alafu kuna ingine niliita general. General inamaanisha unaweza kuwa US, unaweza kuwa Kenya, unaweza kuwa any other country, utake kuingia ile group ya general. Tunaelewana? Sasa mso ukiangalia ada subscription na hiyo, guys, hiyo watu wenye wanajua dating site, watu hulipa pesa mingi sana. Kwa hivyo hiyo subscription amount na hujaambiwa ati utalipa hii, uchague yenye utaweza. Itakusaidia kuingia groups kama we ni mtu serious, ili uweze kuconnect na watu wengine wenye wako serious. Tunaelewana? Na mimi naona hapa watu wako in need. Watu wanataka kuconnect kabisa. Nafurahia pia wale ambao ni courageous enough, wanaandika under messages na comments under videos, wanajidescribe, wanapeana story yao. Pia hiyo itasaidia. Kuna mtu atapitia pale akiwa Momorio aone Mresh ameandika message yake hapo vizuri, aangalie posting zako, aone, ningetaka kujua huyu Mresh. Ni vizuri hivyo pia, ni njia moja ya kucommunicate. Lakini usiseme tu ni connect na husemi unataka nini, wewe ni nani. In general, you can always give general information. Unaona? Sema wewe ni mama ama ni Mresh. Tunatumia Mresh. Wewe ni Mresh. Kama uko na mtoto usema niko na watoto, mtoto, unasema. Unaona general details. Ninataka Mresh ambaye ako hii age ama Mmorio ambaye ako hii age group. Mimi hufanya, usiogope. Pia hiyo ni njia moja ya kuadvertise ile kitu unafanyaga. Kama wewe uko na boutique, sema niko na boutique, nauzaga viatu, nauzaga nguo. Mimi nafanya kazi kwa restaurant. Yani usiwahi nini aibikia ile kitu inakusaidiaga nini kupata riziki. Tunaelewana? So iko hivyo. Iko hivyo watu wangu hapa kwa TikTok. Let me see. Let me see. So if you want to connect and you are here and you want to bravely kuja hapa juu ujiongee, nitumie guest request, nikupandishe hapa juu ujiongee. Inaweza kuwa ni wakati wako huu. Last live nilikuwa nayo hapa ilikuwa Saturday, na kuna Mresh alijitokeza hapa. Sijui kama labda hayuko hapa leo, sijui kama uko hapa tusalimie. Mresh mwenye alijitokeza hapa. Akakuja akajiongea. After kumalizia kujiongea, kukakuja Mmorio akaingia pale, akakuja hapa akajiongea. Kujiongea, imagine wakaona kama wanaweza nini kutaka kujuana zaidi. I hope I will be able to hear from them after one week. Waniambie kunaendeleaje, lakini connection zinafanyikaga hivyo hivyo hapa na ni vizuri ya na tunafungua. Shiko anasema tunafungua kamera, ama ni vizuri kufungua ukiweza. Unajua nilisema usiaibike, hakunaga kuaibika. Usiaibike kama unaweza fungua kamera. Kwa nini uogope kusema you are looking for Mresh? Hebu tujaribu kunormalize hii mambo tu. Yani hakunaga ubaya kusema unataka Mresh ama unataka Mmorio. Usione haya, tunaelewana? Yes. Vile tu unaniona itakusaidia. Thank you for those who are following this live. Appreciated. Yes. Really appreciated. Hebu tuone nani anataka kutuongelesha hapa. Mso. Mso tuongeleshe. Ai, kwani nimekupoteza tena Mso? Nimepoteza Mso. Nimepoteza Mso. Sijui nini. I hope you guys you can hear me nice and clear. Sometimes reception imekuwa ingine juu ya weather. Hiyo inasumbua pia.
Whoever who brought you in this world is his or her name should be praised. Kish Jeff. Kish Jeff, I really really appreciate Kish Jeff. Asanti. Unaona kuna watu wana appreciate. Ni vizuri sana kusikia ile kitu tunafanya hapa ni mzuri, si ndio? Yeah. By the way, nimerealize si rahisi watu kuweza kujiongea. Yeah, imenigharimu muda kufikiria kama kabisa nataka kuongea hii maneno, na nikasikia ndani yangu nataka watu wapate long lasting relationship. Tunaelewana? Kwa hivyo ni vizuri. Na kuna mtu ako mahali labda amefugwa na kazi yake, ako mahali hawezagi kupatana na watu sana, lakini ako na simu yake na anaweza tu connect hivyo hivyo tu, apate mmorio, apate mresh, waendelee kuzungumza, kujuana, na kisha baadaye wapange vile one day wata officiate everything. Imagine hivyo tu kutoka hapa. Na hiyo ni kitu moja inanifurahisha sana. Host, nilikuwa nauliza wenye account hazi charge tufanye aje yaki hazile hazi, okay, host. Yeah, nimeona watu wako concerned wenye hawako sijui na nini na card. Hiyo bado nafikiria. Unajua hiyo bado nafikiria. Yeah, mso. Hiyo bado nafikiria. We nitumie message ada inbox unipatie mawaidha yako vile unaona nafaa kufanya. Yeah. Yeah. Kulicharge juu ya subscription. Sasa I wish mso ungekuja hapa uongee uniambie vile unafikiria. Najua ulikuwa ukuje lakini ukaaguka. Sijui kwa nini umeaguka. Yeah. Host, nitumie za macho. Nini? Hebu tujaribu tena mso. Mso. Yeah, the guest has already gone offline. I don't know why you are going offline. I can't be able to tell. Yeah. We have who with the file. We haki majina yenu with the file. Hebu tusikie vile unasema.
Hey host,
Hi, how are you?
I'm good. Uko majuu?
Eh?
Uko majuu?
Eh, na wewe?
Mi niko Moshadha.
Mushadha.
Mm.
Mushadha ni pande gani?
Kiambu.
Kiambu. Oh, Kiambu Mushadha.
Mm.
Oh, sasa tuambie, wewe ni Morio.
Unatupeleka majuu
Mimi na kwanza nataka watu wa connect.
to connect us what?
Morios na Waresh. Wewe uko na Mresh?
Mi niko na mtu.
Oh, uko na mtu?
Mm.
Sasa hapa tunaongelelea wale hawana waweze kuconnect.
Oh, uko patanisho?
E, niko hiyo connection.
Oh, okay.
E, hiyo ndio tunafanya saa hizi.
Wewe uko na mtu?
Mi niko na mtu pia.
Oh, okay.
Okay, asanti. Hebu tupate mwingine.
Nafa, na, unafanya kazi mzuri.
Asanti.
Mm.
Ya, asanti. Na nikipata mambo ingine ya majuu nitawaelezea tu. Pia mi huongelelea, nilikuwa naongelelea mambo ya DV Lottery, lakini saa hizi imesimamishwa.
Mm.
Ikifunguliwa nitawaambia ili muweze kuapply.
Okay.
Elewana sawa.
Hatuwezi kuja huko na K1.
Ah, sasa hiyo
Mm.
hiyo inaletaga mtu ambaye hana mtu, lazima upate mtu hapa ambaye anakuoa.
Si tunaweza fanya biashara.
Ah, sina hiyo.
Nikikupea kama kamita moja hivi.
Ah, sifanyi hiyo. Hebu niache kuzungumzia hiyo. Unaona tuko live.
Si, kwani wanasikia Kiswahili?
Wewe, sitaki hiyo, siwezi fanya hiyo kuongea ukweli. Maana mimi si embassy.
Mm.
Kwa hivyo siwezi pata hiyo. Unajua visas visa zinapatikana embassy.
Mhm.
Yeah, so hiyo siwezi zungumzia, sitaki hata kupoteza wakati nikizungumzia kitu najua siwezi.
Lakini unajua statistics inaonyesha wale watu wengi wamekuja huko last year wamekuja na K1.
Sijui.
So tupende ama tusipende, K1 ndio njia rahisi juu ukipata kamutu huko within 6 months unaona nishashipiwa huko.
Yeah, sijui sasa, sitaki kuzungumzia hiyo, my friend. Na ni asanti, labda mahali kwingine umesikia unaweza wa contact. Saa hizi mimi nataka tu kufanya hii nafanya.
Sahi kupatanisha watu.
Yes, na kama utapatana na mtu wako hapa na atake kukufailia hiyo, sasa unaongelelea hiyo ni yenu. Mimi I can't do that because I'm not marrying or being married by anyone.
E, kaa kuna mtu ambia niko na kamita moja hapa niliuza kashamba na najaribu mtu wa kunivukisha huko.
Sawa.
Mm. Thank you.
Okay, asante, asante.
Thank you.
All right. Mso amekataa, amekosa kuconnect. Jesse, Jesse, Jesse Nichols. Kwa hivyo hapa juu nataka mtu ambaye ako tayari kujiongea, kama unataka Mumorio ama Mresh.
Sasa Shiro,
Mzuri sana Jesse, how are you?
I'm good. You?
Mzuri sana. Uko pande gani?
Niko Oman.
Eh?
Niko Oman.
Oh, Oman ni Gulf,
Middle East, yeah.
Middle East. Okay, wow. Sasa tuambie wewe ni Mresh.
Yeah, mi ni mrembo but mi ni mama ya mtoi mmoja.
Okay, umetoka wapi pande ya Kenya?
Nakuru.
Umetoka Nakuru.
Mm.
Sasa unataka kuona kama unaweza jipatia Morio.
Eh, nimechoka kukaa single. Nataka mtu.
Unataka mtu.
Yeah.
Sasa unataka mtu wako age gani?
Nataka from 30 to mwisho sana 36.
30 to 36.
Yeah.
Na uko na mtoto kijana, msichana, how old?
Kijana, niko na mtoi kijana ako anaenda 4 years.
Anaenda 4 years.
Yeah.
Kwa hivyo you want a morio or between 30 to 36, you say? 30 to umepotea. Ameanguka. Leo sijui kwa nini watu wanaaguka. Seriously sijui kwa nini watu wanaaguka. Vero, hebu tujaribu Vero. So hapo tulikuwa na Jesse. Kama we umeona Jesse, unaweza andika story yako hapo kidogo. Uko Oman, anataka Morio between 30 to 36 years old. I think ndivyo wamesema. Kama uko interested kujua Jesse mwenye saizi anafanya kazi kule Middle East, unaweza mfollow ya mwambie umemuona kwa Wanjiru Live, yes, na ungetaka kumjua zaidi. Maneno ndio hiyo. Alright, Vero, tusalimie, tuambie uko wapi?
Sasa Shiro, mambo?
Poa sana.
Mi naitwa Vero, mi natoka Kenya but niko hapa Doha.
Uko Doha.
Eh, Qatar.
Doha, yeah, Doha ni Qatar, yeah.
Yeah. Eh, saa mi natafuta Morio pia mimi but mi niko na miaka I'm 31, 31, so Morio mwenye nataka ni from 30, 31 to 30, 37.
31 to 37. Do you have any kid?
Yeah, na and I'm a single.
Have any kid?
Yeah, niko na mtoto wa 7 years now.
Okay. Kijana, mvulana?
Yeah, kijana.
Kijana, msichana? Kijana. Sasa unataka Morio between 30 31 to 37?
Yeah.
Yeah, 31 to 37.
Qualities zingine zake ni gani?
Ni akuwe matured na ajue akikuja mi asikuje ati kunidate ile ya high school. Mi nataka mtu mwenye ako serious in marriage na mwenye sitampotezea time na hata nipotezea time na mtu mwenye stable cause pia mimi nafanya kazi. Mi sitaki mtu mwenye tutaanzia kule chini. Nataka at least pia ukuwe na job.
So pia yeye akuwe na job. Na sasa kwa sababu saizi uko Doha, unataka Morio akuwe wapi ama hiyo relationship itakuwa aje?
Nataka muri mwenye
Hmm?
Nataka muri mwenye ako either huku Doha ama abroad, anywhere abroad.
Okay. Hutaki mtu ako nyumbani Kenya?
Yeah, either US. Okay, pia nyumbani si vibaya, naweza pata mwenye ako nyumbani, but unajua for example ukiwa abroad ukipata mwenye ako huku ni rahisi maybe kumeet, but pia nikipata mwenye ako Kenya, anywhere in the world, bora ajue ni nini anataka, it's easy.
So ukiwa huko Doha unasema unaweza penda pia Morio ambaye ako Doha.
Either ako Doha, either ako Dubai, US, anywhere in the world.
Hapa anywhere in the world. Lakini sana sana ni kama una emphasize abroad, yani asiwe Kenya.
Yeah. At least akuwa abroad, akiwa abroad at least. But in case nipate pia mwenye ako Kenya sitamkataa as long as anajua chenye anataka, haina shida.
Haina shida. Kwa hivyo
Yeah, nimechoka kukaa single.
So your plan ni long distance, maana sasa unafanya kazi ama plan yako ni kama gani, as in looking forward kuingia kwa relationship na mtu?
Okay, because in the course of this year maybe hapo June or July nitamalizia contract, so nikiweza pata mtu in between tuta communicate na tujue the way forward.
Okay. So in other words unasema Sema, ongea.
Either either for example ati
Malizie.
Okay, maybe for example nikiweza maliza contract turudi Kenya ama akiwa abroad tuendelee na process kwa yani place yenye tutasettle.
Okay.
Yeah, because the world is big, the world is big too, we can stay anywhere in the world. Si lazima tukae Kenya, si lazima tukae Qatar, si lazima tunaweza kaa anywhere as long as we are tuko matured sisi wawili.
Vile mtaagree. Bora tu sasa mconnect, muweze kuzungumza, muone the way forward.
Yeah, yeah, it's better.
All right. So you are Velo, saizi uko Doha, Qatar, right? So hapa tuko na Mlesh anatafuta Morio ambaye ako 31 to 37 years of age. So kama wewe umependezwa na Mlesh wetu Velo na ungetaka kumjua zaidi, unaweza mfuata, umwagushie message pale kwake, umwambie nimekuona kwa live na unataka Morio, nataka Morio, na sasa niko hapa muweze kujuana. Kuna jambo ingine ungetaka kutuambia Velo?
Ah, ni kusema tu asante juu kuna time nishai kutumia message kwa TikTok na ukaniambia pia mi nilikuwa natafuta Morio pia ukaniambia in case upate ukanijibu.
Oh, nilirudisha. Oh, okay. Unajua kuna message mingi sijaweza kurudisha. Sasa ni vizuri kama nimerudisha yako.
Yeah, yeah, you are such a good woman. At least kuconnect mtu.
Oh, thank you.
Love can get you anywhere in the world. Sasa ukituletea hii live at least tuna join, tuna connect na watu.
Sure. Una connect na watu.
Haina hivyo tu.
Na wanaweza kuwasikia. Unaweza fungua kamera kidogo tukuone.
Najua watu wana watu wanapenda pia kuona, wanaona huyu mresha anajiita Vero ako aje.
Okay, sawa, acha niakishe stima.
Kuna mtu tu atakuangalia aseme, "Hey, huyu siwezi taka aniache, nataka nimfuate ili nimjue zaidi." Eh?
Sawa, acha kidogo tu.
Mhm. Sawa sawa sawa, tunangoja Vero na hebu ni accept it's Ann, atuambie ako wapi. It's Ann, atusalimie. Ameenda offline.
Hello.
Oh, nice. Nice. How long have you been in Doha?
Yeah.
Umekuwa Doha miaka ngapi sasa?
Saizi niko almost 1.5 years, but for the last 2 years nilikuanga Lebanon alafu kakuja huku.
Wow. How is everything there?
Yeah.
How is everything?
So everything has been nice, but sometimes unaona hizo sasa hizo missile huwa zinarusharushwa, but hawaingii huku ndani, it is at the base kule tu kwa airport huko huko mwisho mwisho, but saizi at least kumetulia.
Kutulia kiasi. Wow, tunaendelea kuwaombea.
Yeah, saizi kuko sawa.
Mkae salama
Yeah, thank you.
na muweze kurudi nyumbani salama.
Eh, Yeah, tutarudi nyumbani salama.
Yeah, kwa hivyo hapa najua kuna Mamorios wanakuangalia wanasema, "Oh, Vero ni mresh mpoa." Na umesema uko open, hata ukipata Morio ako Kenya sawa tu, bora tu msikizane, si mchezo, mtu ako tayari kusettle.
Yeah, nikiweza pata yeah. Yeah, nikiweza pata mori mwenye ako Kenya, as long as ako serious na mimi and mi sitaki kumpotezea time na sitaki anipotezee time, so anywhere.
Ukaweza pata Anywhere in the world, anywhere in the world.
Yeah.
Nani ako hapa na anataka kuconnect na Vero saa hizi? Umeona Vero na ukasema, "Ah, hata mimi nitakuwa nitakuja hapa juu, nitakuwa courageous enough." Kama uko hapa na unajua umependa Vero, ungetaka mconnect na ungetaka kuja hapa juu uweze kumuuliza maswali moja mbili tatu, nitumie friend request. Guys, hiyo ndivyo mambo iko. Kuna watu wanajaribu kuconnect lakini ni kama ni gumu sana, sijui kama ni akaunti zao zina shida, sijui. But it's nice. Thank you so much, Vero, for being here. Thank you for being courageous. Thank you kwa sababu ya kujitahidi kukubwa, kujituma, hata kukua nchi ya ubari na kufanya kazi.
Thank you. Yeah.
Ile kitu unatamani kwa moyo wako, Mungu aweze kukupatia. Unaona, Mungu aweze kukupatia.
Yeah.
Najua yeah, yeah, kuna mamorio watakufuata na watakuagushia messages hapo ili waweze kukujua.
Thank you. Amen. Amen.
Sasa kwanza ukitumiwa message na mtu unaenda kwa posting zake, unaona kama huyo mtu unamuona vizuri. Tunaelewana? Unaangalia, unaona kama unamuona mzuri, posting unakagua.
Yeah.
Hapa naambiaga watu kuconnect hapa kwa live ama online, lazima we ufanye your due diligence. Tunaelewana? Sasa hata before urudishe hiyo, unaona huyu mtu anaonekana. Najua kuna watu huweka private account. Sasa huwezi muona na amekuja hapa ati kuconnect. Sasa huyo hatutaki. Mtu wa kujificha hatumtaki hapa, tunataka mtu ambaye anaeleweka vyema. Yes. Hi Blueberry, how are you? Yes. Ya naona watu wanapitia pitia. Asante kwa wale ambao wanaingia live na pia wana follow hii live. Tunashukuru sana. Olumaj 5. Hi ma'am, how can somebody get to USA? Sasa hapa lazima utafute visa. Huwezi kuja USA bila visa, unaona? Eh? Lazima utafute visa. Ukitaka kujua mambo mingi kuhusu visa, mi huambia watu soma kwa website inaitwa travel.state.gov, usome visa various, uone ni gani unaweza jaribu. Yeah, lakini saa hizi hii live Ni live ya kupatana, kuconnect. Morios na Waresh. Yes. Thank you so much, Velo. Yeah,
Thank you.
yeah, let me see whether there is anyone here who want to connect with you to ask you questions. Any Morio?
Mm-hmm.
Any Morio who want to connect with Velo right now on live? Akuje. Watu wanaogopaga. Kwa nini watu wanaogopa sana? Eh? Ni vizuri kujiongea. Unajua hivyo, kujiongea ni kuzuri, inakusaidia.
Yeah.
Inakusaidia. John K Official anasema nini? John K Official anasema passport si visa. Passport ni kitabu, alafu sasa visa ndio inaendaga inapigwa hapo. Kama ukienda Qatar ulikuwa na passport, alafu ukaenda ikapigwa nini, ikawekwa visa ili uweze kusafiri kwa nchi ingine.
Yeah.
Kwa hivyo passport ni kitabu, na pia sasa unaenda unapewa visa ya kuingia nchi ingine. Inakuwaga karatasi inawekwa kwa peji moja ya passport. Mambo ni hiyo. Alright. Ann, unataka kujaribu kuingia tena? Yeah, I know there are people who want to come up here lakini wanapo, yeah, sijui ni nini akaunti zao. Yeah, my no to open a camera. I don't know what is that. Yeah, kuna message ingine. Shiko wa Eni anasema hi Shiro, I inboxed you. Yeah, najua kuna watu wamenitumia messages ndivyo nasema ya itachukua muda kiasi hapo kwa sababu messages ni mingi. Kwa hivyo kama unaweza kuja hapa juu ujiongee, hiyo ni mzuri sana, kwa sababu wasaa ndio huu, tunaelewana? Yes. Hiyo yeah, yes. So tuambie kitu Velo, maana ni wewe uko guest wetu leo. Utuambie wakati watu wanataka kuconnect, hasa nini watu wanafaa kuzingatia kuconnect kwa relationship. Sasa wewe ukiwa mlo unataka nini sana?
Mm-hmm.
Mm?
As in, for example, about relationship na kuconnect na mtu, it's all about transparency.
Mm,
'Cause kuna yenye maybe for example, mtu mmeconnect na mtu na maybe hata yeye hayuko huko, anataka tu mtumiane.
mm,
At the end of the day, you have not built something.
mm,
And for me, what I know about love and relationship and marriage, it's all about the a future.
mm,
Yani, it's naitwaje? It's a long lasting thing, si ya kama ile ya high school ama primary mnadetiana tu kidogo then mnaachana.
mm,
Mtu mwenye mko serious na yeye na mnajua kwenye mnaenda is good. Kama mtu amekuja kwa inbox yangu, asikuja kama mtu ako 20, akuja kama mtu matured kama mimi.
mm,
As in, tuta build together.
mm.
Ataniambia Vero, nikifanya hivi ufanye hivi itatoka hivi, nikifanya hivi ni, 'cause love is a two way. Nikupende unipende, I produce you produce, lakini si wewe tu ama ni mimi tu. That's what I know.
Na by the way ni hebu niongee hii. Unajua mimi siogopagi sasa mahali nimefika. Najua kuita kijiko kijiko.
Mm-hmm.
Najua wasichana wengi sana Waresh kama nyinyi ambao muna work Gulf.
Yeah.
Kuna watu wanakujaga kuwatumia vibaya sana.
Mm-hmm.
Mtu anataka kusema anaingia in relationship na wewe, alafu sasa wewe unamtrust ile tu ya kutaka kumtrust, unaanza labda pesa yako kumtumia, inaenda hivyo.
Mm-hmm.
Sio mambo inafanyika.
Yeah.
Mm?
Inafanyikanga kabisa na unakuta maybe for example mumefanya kitu na mtu, at the end of the day unakuta huo mtu amekuruka, yani mumefanya kitu pamoja but the other party is not serious with that. Ndio maana unakutanga maybe dem pesa zake zimeenda ama boy pesa zake zimeenda 'cause one of you hayuko serious, ako hapo tu kukutumia yani.
Yeah, na hiyo ni kitu moja mimi nitasema ni vizuri kuangalia sana hata wakati kama huu saizi uko huko hata mtu kama mtaconnect, si ati mtaconnect to a point ati sasa utaanza kumtumia pesa hela zako ama nini.
Yeah, so
Hapana, unaona hiyo si upendo halali, kwa sababu wakati watu wamekaa pamoja, hiyo ndio inafaa sasa mkuje pamoja muweze kuagree tuta build maisha yetu hivi ya lakini huwezi mtu akuje tu pale kwa inbox ya akwambie, "Oh Vero, nimekuona," na of course unajua sisi wote tunataka kupendwa. Ukisikia maneno ya upendo nini nini, mkianza kuconnect hapa pale, sasa huyo mtu anatumia ujanja wake, unaona, anatumia ujanja wake aanze nini kukuskuda. Nimesikia story mingi mingi sana za wasichana Waresh wenye wanawake Gulf kama wametumiwa vibaya sana na mamorios wengine hawana huruma, unaona.
Sana.
Kwa hivyo ni vizuri kuangalia hapo, isiwe hii connection si ati sasa una trust mtu na bado una work huko, hapana. Kama mta connect na mtu mpaka mahali mta officiate mambo, mseme sasa tumekutana, tunaenda tumejulisha kama ni wazazi wetu, tunaishi pamoja like that and then you can build life together. Yeah, lakini si ati saa hizi mkiconnect. Yeah, najua nani yuko ready to risk. Wero, kuna mmoja hapa nimeona akisema hiyo, sijui nimeipoteza kidogo. Ya, kuna mmoja hapa najua watakufuata maana nimeona mmoja akisema hapa. Deno amesema Vero ako sawa, I'm interested. Deno amesema ako sawa. Smiley. Sasa my friend Wanjiru, I'm very fine. Lea Julu wenye hatuwezi tumia kamera. Handsome Julius Wanjiru sasa poa sana. Yeah, I know there are some people walikuwa wanataka kuconnect it's Ann na Mso, lakini hawakuweza kuconnect. Pole sana. I hope siku ingine labda nitajaribu kutuma invite kwenu. Sijui kwa nini hamwezi connect. Yeah, usipate gaidi iko Kenya. Tribal Chief Divo anasema usipate gaidi iko Kenya. Hiyo sijui inamaanisha nini, lakini labda ni ile mambo tunazungumzia. Kenya avoid. Unaweza pata pia mtu mzuri Kenya bila shaka, lakini ni vizuri ufanye your due diligence. Yeah, your due diligence ili uweze usiweze kudanganywa. Mi naambiaga mtu take your time, never usikae kama uko desperate, just take your time. Kila mtu anachukua muda wake.
Time.
Na kuna kitu hata nilikuwa kuna video nimefanya tu leo nikaambia watu, mkizungumza na mtu hata kuchat, unaweza ona mtu genuine vile anakuja kwa conversation, mazungumzo tu, na unaweza ona gaidi kwa mazungumzo tu, na kuna instinct zako pia ni vizuri kuzifuata. Unaweza kuwa una connect na mtu na mnaongea usikie hapana, mawazo, roho yako, kila kitu imekataa, usiforce. Inakuwaga hivyo.
Yeah, of course.
Inakuwaga hivyo. Guys, let's see. Kuna mtu anajaribu Shiko. Shiko anataka kukuja hapa tu atuambie kitu. Shiko. Lady J, how are you? Yes, you can always trust your instinct. Yes, very much.
Sure.
Instinct zako haziwezi kukudanganya. Ni vizuri kuzitrust. Ukisikia kakitu hivi ujue there is something. Take your time. Yeah.
Yeah.
Yeah. Shiko, how are you? Hebu tusikie Shiko. Shiko. Sasa mresh.
Sasa
Poa.
Poa sana.
Uko wapi na wewe?
Unanisikia?
Kabisa.
Mi niko Gulf.
Ah, hata wewe ni girl. Hawa ni wareshi wetu wa Gulf. Uko Gulf padi gani?
Niko Saudi.
Uko Saudi? Ya, nasikia.
Eh, niko Saudi.
Okay, ya, nasikia uko na katoto hapo nyuma.
Eh,
Uko ni saa ngapi? Ni usiku sana ama uko, what is the time Saudi?
It's going to 3 a.m.
Oh, going to 3 a.m.
Yes.
Oh, kwa hivyo Saudi ni kama time ya Kenya.
Yes.
Oh, okay. Tuambie wewe uko miaka ngapi na unataka morio wa aina gani? Shiko. Tuambie story yako kidogo.
Okay, I am 28 years old. Yes, I am looking for a guy who's around 31 to 33, and I don't have kids. And the guy must not have children.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo unatafuta guy ako miaka gani? Age gani tena?
31 to 33.
Oh, 31 to 33.
Yes, thank you.
Sasa umetoka Kenya pande gani?
Kiambu.
Umetoka Kiambu.
Yes.
Na contract yako inaisha lini?
Naisha next year, nimebakisha miezi.
Oh, umebakisha miezi.
Naisha next year January.
Okay.
Yes.
Yeah, kwa hivyo unaweza kama kuna mtu angetaka kuconnect na Shiko ili waweze kujuana, na tumesema hata ukijuana na mtu, mtu asikwambie nitumie mahela na wewe unatuma unatuma. Hiyo tumekataa. Watu wa Gulf msitumiwe. Hiyo nimemwambia, ukitumiwa sauli yako we utakuwa una nini? Utakuwa tu unafanya kazi gumu, alafu unatumia mtu ati unamtrust. Usitrust mtu ukiwa Gulf. Utrust saizi ni kuongea, ni kuchat, kuchat, kuchat. Mchat, mjuane nini mtu anataka katika hii maisha, nini yeye anafanyaga, na wewe ng'ang'ana pande yako. Na mkiweza mna communicate na video chat, mnaonana. Hizo ni stages za mtu akiwa bari. Tunaelewana? Mpaka mahali mtafika, muweze kukutana in person. Sasa muone kama mnaweza peleka nini kujuana kwenu the next level. Maana mtafuatwa, Shiko, utafuatwa, najua utafuatwa na Mamorios wenye wako hapa. Wengine ni wazuri. Sasa naomba tu ukutane na mtu mzuri. Si ndio? Mtu mzuri. Wewe saa hizi ni kujua mtu nini anafanya kwa maisha, values, ni nini ana value, muone kama mnaweza connect, mnaweza build something. Hiyo mambo ingine sasa inakuja with time. Tunaelewana? Yes. What else can you tell us, Shiko?
Niseme aje, but asanti kwa kutupea platform where we can look for people to build life with. Thank you.
Yeah.
Yes. And what do I say?
Yeah, I just yeah, My prayer and my hope ni muweze kupatana na watu serious, watu watakuwa after your good welfare, unaona? Yeah, even as you hustle out there. Yeah. Asante sana kwa kuwa hii live, nashukuru kabisa. Kwa hivyo nimemuona, nimemuona, nimefurahia.
Okay.
Mzidi kufuatilia, mkiona nimefanya video na pia ya Morio kama ako Kenya, muone description inamfaa, eh?
Uangalie posting zake, uone huyu ningetaka kumjua zaidi. Mwangushie message, mwambie nilikuona kule kwa Wanjiru Live na niko interested kupata morio kama wewe. Uko interested tujuane, unaona? Inakuwa hivyo tu. Niliambia watu wakati unajiintroduce tuseme ina chat. Na najua African culture yetu sisi wasichana tunagojaga mumorio atuulize. Kama ni mambo ya kuconnect, si vibaya kuandikia mtu message unamwambia unajua nimeona huko kwa Wanjiru unasema uko interested na kupata mreshi. Eh? Unataka mreshi wa aina gani? Sasa conversation inaanza pale. Lakini pia niliona mwingine alikuwa ananiambia alienda akaandikia Morio, "Hello, how are you doing?" Sasa hiyo ni general sana, na unajua huwezi jua, kila mtu anaweza kukwambia "Hello, how are you doing?" Unafaa unaenda direct kwa kile kimekufanya nini uingie mahali pale, mwambie nimekuona kwa Wanjiru Live na nikaona pia message yako hapo unasema uko interested kupata huyu mtu. Unaona? Sasa niko hapa pia niko interested kupata Morio, tunaweza juana. Unaona? Sasa inakuwa hivyo direct, don't beat around the bush. Na usikae kama ni ati unago na hiyo ndio inafanyaga watu wakae bila kuconnect. Eh? Let someone know unataka nini. Eh? Tunaelewana? Unataka nini? Kama hamconnect, achana na hiyo. Ngoja utapatana na mwingine ako serious. Eh? Eh? Especially young people like you guys, you're not very old. Kujiongea inakuaga shida sometimes. Najua kuna ile ai itaonekanaje? Eh? Ndio unakuta kama last live nilikuwa nayo hapa Saturday.
Kuna ile
Eh? Saturday nilikuwa na live hapa. Mzee wa 50 plus years akajitokeza hapa na mama wa 40 ambaye amekuwa ameishi single na wakapatana kwa sababu wanajua what they want, wanazungumza direct. Okay, tunataka kuconnect, yeah, na wana connect hivyo. So lazima ujue kuzungumza pia dialect. Kwa sababu ukisema tu hi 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 is not enough. Watu wengi watasema hi, but when you go direct, hata mtu ataona hey, huyu ako serious, huyu amekuja for a mission. Eh, huyu hajakuja mchezo hapa. Tunaelewana?
Mwanaume hata ringa tukimkatia.
Eh?
Mwanaume hata ringa.
Mwenye ana sasa, unajua kama Morio tumefanya video yake hapa, mbona alige? Kama unajua utaliga Morio, usilete video yako hapa, kwa sababu lazima watu wakufikie namna hiyo. That's the fact. Hakuna njia ingine. Nikifanya video zenye nimefanya hapa za Morios, ni lazima mtu akufikie. Ya, atakufikia na njia gani? Niliona video yako nikakuwa interested kukujua zaidi. Hivyo tu, uko tayari tujuane? Because that's the way this is all set. Tunaelewana? Hakuna njia ingine. So kama mtu ataliga, wewe haufai kuja kwa hii nini process, kwa sababu hakuna vile njia ingine naona naweza kukufikia isipokuwa nimeona video yako, nimeona comment yako, kama wenye wanaandika hapa. Naona hapa Welo anasema nataka Morio Aki. Mm? No, Shiko. I think huyo ni Shiko ali eh? Ni wewe? Ni wewe ulikuwa umeandika Shiko. Nataka Morio Aki, unaona? Labda unajua huyu Wero, naona ni wa Qatar pia. Ana bendera wa Qatar. Eh?
Huyo ni dem.
Oh, huyo ni dem. Eh?
Eh.
Yeah, so unaona sasa mtu akiandika message hapa aseme mi nataka kama huyo Deno nimeona amesema naweza taka kuconnect na nani na Vero. Deno anaweza chukua nini hiyo step akuje aandikie Vero nini message. Sasa mnaweza anza nini conversation pale, lakini pia kama nimefanya video yako ukiwa Mumorio hapa, Lazima uwe open, Waresh watakufikia. Tunaelewana? Eh? Waresh lazima wakufikie.
Yeah.
Na si unajua, yeah, that's how things are. Atasema tu nimeona uko interested. I'm here. Tunaweza juana hivyo tu. Conversation inaanza. All right. Guys, thank you so much, Shiko. Thank you, Velo. Guys, I'm going to end
Yeah, thank you.
this live in the next few minutes, I would say, kwa sababu majukumu ni mengi. Yeah. Peter anasema wakija wawe smart.
Yeah, thank you for having me, Shilo.
You're welcome. You're welcome. Yeah. Peter anasema yeah.
Yeah, so next time, next live utakuwa lini, kesho ama?
Ninajaribu sana, sijui, lakini ile kitu najua najaribu sana at least weekend, Saturday night nakuja. Last Saturday nilikuja 3 hours. So hiyo najua weekend. Saturday nitakuwa najaribu. Inaweza kuwa usiku lakini nyinyi naona hamulalagi. Kwenu hamulali. So nitakuwa najaribu kabisa.
Ai, sisi hatulalangi.
Yeah, nitakuwa najaribu kabisa kabisa kukuja. Yeah, wakati nimepata nafasi mchana, lakini sijui maana unajua majukumu ni mengi guys, lakini Saturday nataka at least niwe nikijaribu na kuja masaa mzuri yenye at least enough 2 hours at least, ili tunaweza kuwa na wakati mzuri wa kuconnect na kujuana.
Okay.
Yes, so guys, thank you so much for joining us.
Thank you.
Yeah, and I think we have connected with you guys. Anytime, drop me a message. For those guys wenye wote wamenitumia message, najaribu nitaweza through your messages ili niweze kuona stori zenye nita air. Guys, ukiweza kusubscribe, nimesema kusubscribe lazima ulipe kakitu, utakutana. Kama saizi I think nimeona kuna group ya USA iko na Waresh watano guys, iko na Waresh watano wanagoja watu hapo serious, Mamorio serious. Kama uko hapo na unataka kukutana na Morios wabao wako serious, upote usubscribe ili uweze kuingia hizo group. Yeah, uweze kuingia hizo group, na ukiingia group nilisema usiende unyamaze, just describe your real story there because I'll be able also to help in terms of communicating your need, yeah, to people who are interested to come and connect with you. Kwa hivyo mambo iko hivyo. Yeah,
Goodbye, Shiro. Thank you.
yeah, Lady J, by the way, Lady J, I can attest that my Morio was serious. Unaona? Lady J ni mreshi ambaye amebahatika tu kwa hii platform na kupata Morio hapa tu, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Watu wanapata Morios. Na ana attest anasema Morio wake alikuwa serious. Yeye alikuwa anajua kenye anataka na yeye alikuwa tayari. Eh, unaona? Yes. Kwa hivyo mambo iko hivyo na nimeongea na nikasema especially wasichana wetu Waresh wote ambao wako Gulf countries, you guys you work very hard. Tunajua ile kazi mnafanyaga, kazi gumu ya msikubali kudanganywa na mamorios wabaya. Alafu anakuambia nitumie pesa nikununulie kashamba. Hapana, kuna stailo nyingi za kununua shamba ukiwa wapi, mnajua hivyo. There are people sija kontaktiwa na wengine ni wa advertise, lakini najua mnajuaga ukitaka kuona watu ambao wanauza mashamba halali wako, wanajenga manyumba mazuri wako, yeah. So usiwahi danganywa na mtu in the name kwanza ya kuconnect ati na upendo hapa, alafu yeye anasquander pesa yako. Tunaelewana? Yes. Yeah, unajua mimi sasa hapa niko in capacity ya mimi ni mama na lazima nashughulikia masisters wangu wenye wa young, kama wale walikuwa hapa, ninawaambia ukweli.
Aji na nyuki tunalipia wapi ama aje? Sasa utaangalia kwa hii platform, I think yangu, uangalie mahali kuna subscription usubscribe. Yeah, sasa sijui process, lakini najua kuna watu wamesubscribe. Ile kitu najua I think. So I don't know because I don't know what guys you're seeing. Lakini kuna watu wamefanya nini? Wame subscribe. Yeah. Tutaona ni aje. I'm trying to think of many ways in which can bring people together, you know, serious people, serious, serious people. Na ndio unaona nikikwambia unipatie story yako, I will really dig deep. Nitakuwa na kuuliza maswali mingi before nichukue story yako niiweke hapa juu. Maana kuna watu wanajua mchezo tu. Na nimejua hivyo. Mchezo tu. Yaani mtu anakupatia ka story, ukimuuliza kesho ka story, unasikia imebadilika. Ni different. Sasa huyo mtu si ni mchezo. Ni ya biendi. That is a joker. Huyo ni joker. Story yako hakuna vile inaweza badilika within a day or two. No way. Niki kuuliza maswali maswali nione haiflow. Sasa wewe najua wewe ni mchezo. Na nakwambia huo mchezo hautakusaidia. Watu genuine huattract watu genuine. Na watu wa mchezo watakaa tu kwa mchezo, hutabahatika, sikudaganyi. Eh? Lakini ukikuwa mtu serious na ujue wewe uko hapa kwa sababu unataka kabisa, imagine uta attract mtu serious na atakuja kwa maisha yako na mtafurahia. Tunaelewana? Tunaelewana watu wangu? Wajameni. Alright, guys. Aki, I'm so happy. I wish I had all the time to be here, lakini kwa hiyo machache na leo tumeongea na wareshi wawili wenye wako Gulf. Velo 31 years old na anataka morio ambaye ako 31 to 37 years old. So I hope some people have been able to take note of that na watafuata huyo mresh ili wakiwa interested umwagushie message muweze kujuana zaidi. Connection inaendaga tu hivyo, hakuna kitu ingine. Alafu tulikuwa na Shiko. Shiko Vero ako na mtoto kijana, ndivyo amesema. Shiko naye ako 28 years, hana mtoto, na yeye anataka pia apatane na morio wa kumuoa ambaye ako 31 to 33 years old, ambaye pia hana mtoto. Tunaelewana? Kwa hivyo waanze familia yao hivyo. Shiko amejisema. Yes. All right. Let me, as I close this, let me see whether there is any message that we need to highlight here, guys, for you. I will keep checking your messages. Wale wamenitumia messages, it may take time, but nitaangalia zile messages serious, lazima niziangazie na kurudishia ili tuweze kuona ni aje. Tunaelewana? Asante sana kwa wale ambao wamekuwa wakifuata, wale wameshare, wale ambao wako serious na hii maneno, maana ukikuwa serious hapa, imagine utasaidika. Yes, that's all. Yep. Yeah. I like really highlighting messages pia. Yeah. So I just wanted to make sure hakuna kitu na miss. Naona. Kwa sababu I'm here guys because of you. Momo Boys ameambia Deno atake initiative. Yeah, Deno alikuwa amesema amekuwa interested na Vero, si ndio? Vero nimekupenda. Yeah, Deno amependa Vero. Sasa akifuatilia waone kama wanaweza nini build. Yeah. Moboys alikuwa amesema beautiful girls, mamuli wakuje wachukue Waresh. Imagine, sio ni wasichana walebo wenyewe. Walebo tu, yani wanataka mamorio serious, wachukue moja moja. Sasa ukipata morio serious hapo, imagine maisha inasoga. Maisha inasoga.
Nakwambia. Lady J anasema ni wasupu dimples. Wewe lana, ha? Mumepitisha hao wasichana walikuwa Waresh, walikuwa kweli warembo, si ndio? Naona. Yes. All right guys, it is 7:45 p.m. here in New York. Kwenu labda wenye wako Washington kama Lady J, kwenu bado ni mchana, minus 3 hours time yangu. Wale wako Kenya mnaelekea saa 9 za usiku. Kwa hivyo muendelee na kila kitu mzuri yeah. Kosam anasema relationship is all about honesty, transparency, accountability, responsibility, godliness and submissiveness. Nakwambia hiyo ni summary mzuri, si ndio? Summary mzuri ikaisha vizuri hivyo. Yes, kabisa. Bye bye guys. I hope to see you again.